Haleluya, haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tena magharibi hii ya leo, ni furaha yangu kukukaribisha katika ibada zetu za PFI. Tunajulikana kama Pentecostal of Faith International. Majina yangu najulikana kama Papa Apostle Timothy Treasure. Nikualike siku ya Jumapili katika ibada zetu hapa Maili Saba. Namba yetu ya simu ndio hii iko hapa kwa screen. Hii yenye unaona hapa 0720 966 372. Nikukaribishe katika ibada siku ya Jumapili. Tutakuwa na ibada ambayo itakuwa ni ya urejesho. Karibu umshuhudie Mungu na tukue pamoja. Magharibi ya leo siku ya Jumatatu, nidhani ni tarehe 9, siku nyingi mzuri kwa tarehe. Ningependa kusemezana na mtu mmoja katika jioni ya leo, mtu ambaye alikuwa anatumika katika madhabahu, alikuwa anatumika katika kanisa, lakini akavunjwa moyo na akawacha kutumika ama akawacha hata kwenda kanisani. Wewe ndio nataka kuongea na wewe jioni ya leo, nikutie moyo, nikwambie kitu ambacho naamini ni Mungu anahitaji ukakijue. Ukiona unafanya jambo na hilo jambo lina vizuizi na upingamizi mkubwa, jua uko katika njia ambayo inafaa. Wewe ulivunjika moyo kwa sababu huko umesikia sauti ya Mungu kupitia kwa viumbe kama sisi. Wakati unapotumika na unapigwa vita, jua ya kuwa uko katika njia ambayo inafaa. Kinamna gani? Wakati wenye unahubiri jinsi ninavyohubiri hivi, na watu wanaenda kuketi chini kudiscuss chenye ulikuwa unahubiri, alafu wanaikosoa, wanasema ya kwamba ungesema hivi, ungesema hivi, ungefanya hivi, ungefanya hivi. Jua uko katika njia ambayo inastahili. Kwa njia moja wanaweza kuwa wanakutengeneza, kwa njia ingine wanakuimarisha, na kwa njia ingine unakuwa. Lakini sasa wewe ukaondoka, ukajitenga na ukawacha hiyo mwito. Labda haukujua Mungu amekuita katika mwito gani. Unaweza pata unatumika kwa PFI, wewe ni nabii. Na mimi kama apostle ama ndugu yangu ambaye ni mchungaji ama shemazi ama mama wa kanisa ama mama apostle, yeye anatamanio ya kuwa na mwito kama wako. Anatamani kuwa na kipawa kama chako na hana. Kwa sababu yeye anatamani hiyo, lakini alipewa ingine. Mnaweza kuwa na mzozano na vita. Unaweza pata tuna vita inatokea. Unaweza pata malumbano yanatokea kwa ajili ya mwito. Lakini Biblia inasema aliwatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu wa neno, wengine wainjilisti na wengine wachungaji. Kama wewe ni mchungaji na hujajijua Mungu alikuita wapi, unaweza tabataba sana na hata ukavunja kanisa. Mimi Timo najijua mimi ni apostle. Sasa tuko Maili Saba, kesho inastahili niende Huruma, kesho kutwa inastahili kuwe Kasarani, kesho hiyo ingine inastahili kuwe Mathare, ile kesho ingine inastahili kuwe Kayole, ile kesho ingine niwe Njiru, ile kesho ingine niwe Chokaa, kesho ile ingine niwe Umoja, ile ingine niwe Pipeline, ile ingine niwe Mukuru kwa Njenga. Hiyo ndio mwito ambayo Mungu ametuweka ndani. Lakini wakati wenye tunakuja tunaingiliana katika mwito, hapo ndio tunakosea. Sasa wewe ndugu ambaye uligongwa kidogo ukatoroka, nataka tusome na wewe katika Zaburi 92 mstari wa 13. Zaburi 92, 92, chapter number, verse number 13 and 14.
Biblia yangu inasema hivi, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wao. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. 14, watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Watajaa utomvu, watakuwa ubichi. Sasa sikia, kwa nini ulipigwa vita? Wewe ni mmoja wa wale waliopandwa katika nyumba ya Bwana. Wewe ni kati ya wale watu wamepandwa na Mungu mwenyewe katika nyumba yake. Katika Ufunuo anasema atakayesikia na kutii nitamfanya kuwa the strong pillar katika nyumba. Sasa wewe ulikuwa umefanywa kuwa strong pillar katika nyumba ya Kristo, na yeyote aliyekuwa anapita alikuwa anaigusa kuitingiza aone kama bado iko strong, lakini wewe ukaogopa na ukaondoka. Na tangu uondoke unaona vile mambo inaenda, ustawi umeisha, umerudi nyuma, unachezewa mpaka na watoto. Leo jioni ya leo Mungu ananena na wewe. Amesema tutazaa matunda hadi uzeeni. Tutazaa matunda hadi uzeeni. Tutakuwa wabichi. Hiyo ni kuwa young kila wakati. Tutakuja na mafunuo tofauti tofauti. Tutafanya vitu ambavyo wameshindwa kufanya. Tutaongezeka, tutastawi, tutaongezeka, tutanawiri, tutaongezeka, tutazalisha. Mungu wa amani akutende mema. Nitafute kupitia hii namba 07 20 96 63 72. Nitafute tusemezane. Nitafute tusemezane. Uliofia wakufanya vile unataka. Wanadamu ni wanadamu tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, nasema ni asante kwa ajili ya ndugu yangu na dada yangu ambaye tumesemezana na yeye jioni ya leo. Baba, mwito ambaye uliweka ndani hautaitoa, bali itazaa, itastawi kuanzia sasa. Baba, ustawi wa huduma yake na uachilia kwake katika jina la Yesu Kristo. Asante Dadi, kwa maana unatosha. Kwa Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Najulikana kama Papa Apostle Timothy, nikapa maili 7 na kukaribisha kwa ibada siku ya Jumapili.